Tuambie, hadi hivi sasa ni changamoto zipi ambazo zinaendelea kuonekana kwenye tamasha hili la Comedy Village?
Changamoto ni nyingi, ukizingatia hiki ni kitu ambacho ni kipya Mwanza. Kwa hiyo ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunazisolve siku hadi siku. Yeah.
Kumekuwepo sasa hivi kuna utaratibu wa macomedian kuondoka kwenye sehemu ambapo wameanzia na kwenda kuanzisha kitu kingine. Hili we vipi umejiandaaje kama itatokea au kama imeshatokea, wewe umepambanaje kuhusiana na hili swala?
Kwa sasa mi nafikiri tusiliongelee kwa sababu bado halijatokea, so when the time come likitokea basi tutakuwa na majibu, lakini kimsingi kitu chochote kinapotokea inatakiwa ujifunze kukikabili. So kitokea tutakabili, lakini isipotokea it's okay.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuna ugumu gani wa Mnyalu kufanya kazi na watu ambao hawa wako sehemu tofauti au wako sehemu tofauti. Naongelea comedy. Sasa hivi kumekuwepo kuna matamasha mengi ya comedy, lakini pia ukiangalia kuna wale watu baki wametoka Cheka Tu, lakini wote ambao Cheka Tu pamoja na watu baki unafanya nao kazi, kuna ugumu gani ambao unaupata?
So hapo ugumu kwa Comedy Village, maanake hapo umeongelea aspect, yani namna ya kuishi na wachekeshaji au namna ipi?
Kitu ambacho watu wanataka wakifahamu, hawa ni watu wawili ambao kama hawapatani ambavyo inaonekana, lakini wewe unaishi nao wote, hamna ugumu ambao unakupa labda sapoti ukihitaji kwa huyu, akiona umempa huyu sapoti kidogo, hamna shida.
Okay. Mimi ni Mnyalu, mimi Mnyalu ni Mnyalu. Nipo na by the way mi sina conflict na mtu yoyote, so how comes kwamba ionekane mimi na challenge na kati yao? No, mi sina changamoto na mtu yoyote kwa sababu watu wote kwangu mi ni Mnyalu, niko Mwanza, wao wako Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam, Dar es Salaam, Mwanza, Mwanza.
Basi sawa. Tamasha hili la Comedy Village ambalo limeanza na mwaka 2021, si ndio? Tumeweza kuona mafanikio au kitu ambacho ulikuwa unakitarajia sasa hivi kimefikia malengo yako au kuna mapungufu pia?
Malengo yanakuja na naona kwa mfano event hii tulitamani waje watu 300 na mle ndani ninyi mmeona audience ile watu 300 wamefanya nini? Wamefika. So as tunaendelea sisi tunatafuta audience. Kwa hiyo kwetu hao ni mafanikio. Yeah.
Yeah. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho watu wangependa kujua zaidi. Kuna macomedian wakubwa Mwanza, lakini hatuoni kama unawatumia. Tunaona ukitumia macomedian ambao wapo da. Mwanza vipi bro?
Mwanza bro, hii ni Mwanza bro. Mwanza. Mwanza ni Mwanza. Yaani Mwanza mind zetu sijui, I don't know, mimi sielewi. We don't appreciate vitu vyetu, umenielewa? Watu wanajiona mastaa, mtu kaperform show moja mbili anajiona tayari kashafanya nini? Kashaitika. So hauwezi ukafanya kazi na watu ambao wako serious. By the way, unafanya kazi na watu ambao they fight, ni mahustler, umenielewa? So that's why naweza nikakwambia at a time ni kwamba at a time, excuse me, at a time ni kwamba tunawachukua watu wa nje kwa sababu wao wana courage, wanajua wanatafuta nini, wanapambana nini kwenye haya maisha. Yeah.
Kuna comedian wa Mwanza yote ambaye ulishai kumfuata akakutolea nje?
By the way, hata Comedy Village ilitoka huko nyuma ikiwa na wachekeshaji wengi, ila wengine sasa hivi hawapo, si ndio? Kwa hiyo ni naweza nikasema tunawafuata, wana maelezo yao, huwezi ukamlazimisha mtu. Na Comedy Village ni platform, ili ni jukwaa ambalo mtu yoyote anataka kuja tutamruhusu, ila atatakiwa afuate taratibu za Comedy Village. Yeah.
Yeah, ni vitu gani basi ambavyo umeviandaa kwa mwaka 2021? Tuachane na hizo story zote, tuongelee sasa hii kazi yetu ambayo tunataka tukuze comedy kutoka Mwanza.
Bana, mimi sijui nisemeje, lakini tutacheka sana. Tuombe Mungu atupe afya njema, atupe uzima, lakini we have to go. Tunatakiwa twende mbele. Tutafanya shows, tutafanya shows, niaminini mimi watu wa Mwanza. Tukipokea hiki kitu, hiki kitu ni cha kwetu. Kama tunaamua kukisupport, tukisupport. Lakini kama mnaamua kuwa wagumu, da, hata tokea nabii nje aje aonekane anakishika. Sisi tukikishika ndo mambo yataenda vizuri.
Basi sawa, watu wangependa pia kufahamu ni mchekeshaji gani ambaye atakuja tamasha linalokuja.
Next show. Wawe tu karibu na peji zetu Instagram kwa mfano Comedy Village TZ. Hapo wataona mchekeshaji gani atakayekuja.
Anything cha kumalizia?
Watu wa Mwanza tunawaomba mtu support we as a Comedy Village. Lakini hii inapanda lini?
Kesho jamani, tarehe 31 mwezi huu tutakuwa tuna show hapa hapa Mwanza Hoteli tena, hivyo tu.
Bana, nilikuwa na Mnyalu na tumepiga naye story nyingi sana. Mimi naitwa For Sure, thanks for your time.